Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, kuna mzozo ambao kila mmoja anajua unaendelea Mombasa County ambao ni wa Abdulswamad ambaye ni gavana Mombasa County na Aroro ambaye ni speaker wa bunge la Mombasa County. Basi mzozo huo umesababisha mpaka wafuasi wa viongozi hao wawili basi wakaanza kulumbana, na hivi sasa bado wanaendelea kulumbana, kila mmoja akionyesha ubabe wa kiongozi wake na yeye mwenyewe pia kuonyesha ubabe kwa mwenzake ambao ni Digda na Totos. Totos yetu tunajua ni mtu wa Abdulswamad ambaye hivi majuzi basi tunaona alichukuliwa akawekwa kwa mambo na county inspectorate ambao hivi sasa bado yuko training ya askari wa county ambao upande mwingine Digda yeye ni mtu wa Machele, lakini pia ni mtu ambaye anafagilia sana Aroro ambaye ni speaker wa bunge la county, ambao majuzi pia tunaona Totos alikuwa na post videos kuhusu Aroro vile ambavyo alikuwa anaongea kuhusiana na gavana, kisha alivyokuja Raila akamsifu gavana, ambapo hiyo basi kwake alikuwa anasema ni kigeugeu, haeleweki, na unajua yeye ni mtu wa Abdulswamad, so alikuwa anamshambulia sana Aroro kimpango. Basi swala hilo ni kama lilimgusa sana Digda. Digda akaingilia kati, akatoa video ya kwanza kumshambulia Totos, na Totos pia akajibu, ambao alijibu video ingine kali sana ambao ukisikiza kwa makini ni video ambayo ni maneno, alitoa maneno ya uchungu sana na maneno makali sana ambayo kidogo si maneno mazuri. Upande ule mwingine pia Digda naye alijibu, ambao alitoa video naye akamwambia kuwa yeye bado, na kama ni kuendelea na mambo na county basi endelee na mambo ya county, lakini wakati wa siasa hivi sasa bado. Hizi hapa video na kuwekea watu hawa wawili wakigombana, kila mmoja akirusha video akimrushia mwenzake pande za TikTok. Basi nakuomba utizame, lakini kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe na comment yako ukaniwekee pale kwa comment section kuhusiana na swala hili la wafuasi wa viongozi wa Mombasa County. Je, ni sawa kugombana kwenye mtandao kwa sababu ya kiongozi fulani ama si sawa? Na kuomba ukaweze kuweka comment yako pale kwa comment section, na kabla hujamaliza kutizama video hii basi nakuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Nafika nyumbani sasa nimtulie makini, napenda nikichamba mtu niwe nitulia. Hii video kufikia wewe Digida. Kwanza we sio hadhi yangu. Bado na bado. Pili, sisumbuliwi na binadamu ambaye ana miguu mitatu. Sawa? Tatu, sidili na mbwa na dili na mwenye mbwa. Hiyo ndo hulka yangu. Kwangu hupati kiki. Labda nikupe pikipiki, lakini kiki sitokupa. Alafu ikiwa wewe ndo defender, basi hicho kikosi ligi yao iko chini sana. Wewe watu ambao ulifanya nao kazi kina Kushe, leo hii wanaitwa waheshimiwa. Wewe ni nani? You are a nobody in this county. Kinachokusumbua wewe ni wivu. Kila mtu ni mgomvi wako hii Mombasa. Hakuna tajiri unayempenda hii Mombasa. Kinachokutatiza maslahi. Ujifanye uko na huyu upate hiyo kula. Ujifanye uko na huyu upate kuishi. Mimi nikipenda chongo naitakengeza. Nikipenda kiongozi nampenda kwa dhati. Sio yako ya maslahi. Ungelikuwa kweli wewe unavojikita hii Mombasa ni mwanamke wa kisawasawa, leo ingekuwa tukikuona tutakupigia salute. Lakini wewe ni nani? Watoto uliowafanyia udalali miaka iliyopita leo hii watukanana nao TikTok. Tukuweke fungu gani? Watoto wachukue wewe wauze? Wamekushinda kimaisha, wankuja wankupiku kisiasa, wawaonea wivu waja kwa mitandao watukanana nao. Mimi hii serikali nilifanya kazi na imerudisha shukurani. Wewe unajiita mkongo wa siasa, serikali gani imekurudisha shukurani?
Hakuna. Kinachokusumbua wivu na laana ndio inafanya sasa kichwa chako kiko hivyo, hakifanyi kazi. Toka Mombasa Cement afe, maskini wadhalilika. Mwenyewe ulikuwa konzoea uende ukachukue zako chambi chambi ukijifanya ndalali. Leo utachukua kwa nani? Mjini kila mtu mjanja. Wale watoto kwa ukisema mayatima, si mayatima, waregeshe kwa familia zao. Bichi kavu, bichi gumu. Mimi Digida sio hawa watoto ambao mnajibizana nao kwa TikTok. If you think you are a woman enough, kikutana na mimi tumalizane kingumi tu, watu heshimiane. Hadhi yangu mimi nadili na mabosi, sidili na vikaragosi. Hapo ndo mali mimi na wewe tofautiana. Hujawahi niona TikTok nikichamba maskini. That will never happen. Nadili na matajiri ambao hawajielewi, matajiri ambao wanajifanya wanatetea maskini na huku wao ndo wanagandamiza maskini. Na baada ya hii video, huyo bosi wako namtolea video yake. Hichi kichwa changu hiki hakitumii miadarati, hakina uraibu. 24/7 niko soba. Wakiona cha wakamoto ina maana yake. Sasa ikiwa wewe ndo defender, basi huyo bosi wako yuko na kazi ngumu sana. Siasa si lele mama, siasa ni msimamo. Na kufikia sasa nionyeshe kiongozi ambao una msimamo kwake. Wewe ninakwambia maslahi, njaa ndio inakusumbua. Soka kwa kutulia, mfanye mambo yangu. Ngoja nimtolee bosi wako video kimchamba, nitafute mahali nikae. Hamjambo na Mombasa, natumai mwazima. Mimi pia ni mzima buheri wa afya. Si mwingine ila ni yule yule kipenzi chenyu Totos. Na Totos ni mmoja Mombasa County, ukisikia mwingine photocopy. Leo hii nataka kusema nanyi wakazi wa Mombasa. Ni muda sasa wa kusemezana ukweli. It is only in Mombasa County unaweza kaa na gavana wako meza moja, mkasemezana, ukaeleza matatizo ya jamii na akatekeleza. Ni Mombasa County peke yake yenye kupokea mishahara wakati sahihi. Ni Mombasa County peke yake tuliopewa mawaziri ambao tunaweza wa engage kama ndugu zetu ama dada zetu. Ni Mombasa County peke yake unaweza sema leo shida hii siipeleki kwa gavana, naipeleka kwa mamake na ataitekeleza. Ni Mombasa County peke yake unaweza sema swala hili leo silipeleki kwa gavana, lakini namtafuta first lady ambaye ni mke wake akaitekeleza. Tutake nini sisi wana Mombasa? Hii ni generation ya Gen Z stroke Gen Y. Wakati wenyu umekwisha. Sasa hii tunataka watu wenye stamina, watu ambao wanaweza ingia mashinani 24/7 bila kuchoka. Choko choko mchokoe pweza ya Abdulswamad huto yaweza. Kuna mtu alipakwa matope kama Riggy G, wakasema atasaulika kwa miezi mitatu ama wiki tatu. Leo hii yuko wapi? Usicheze na mtu ambaye ako na radhi za mamake, radhi za babake, na usicheze na mtu ambaye ni mcha Mungu. Sisi watu wa Mombasa tutaingia mashinani wenyewe, tutatafuta kura za Abdulswamad wenyewe. Power belong to people. Mtu mmoja haizi kuhangaisha Mombasa, never. Hiyo nafasi hatuwezi kupa, hatuwezi kupa. Ikiwa wewe unajua ulikuwa regime iliyopita, kwa hii regime kaa kwa kutulia. Kila uongozi iko na watu wake na wafuasi wake. Uhuru alipomaliza, Ruto alipoingia, ameingia na wafuasi wake, na haswa yeye akawafukuza wale wafuasi ambao walikuwa wa Riggy G aliofanya nao siasa. Kisa na maana huyu yuko mrengo wa Riggy G. Abdulswamad hajafukuza yoyote, amewakumbatia wote, lakini nyinyi mkikaa ni kumsongonyoa, kumsongonyoa. We will not tolerate nonsense. Hapa tuendapo it's a do or die. Ichikita tukikupata kirahisi, na ikiwa 2022 hamkutoboa, basi 2027 walkover. Wakati wa kudanganywa ati sisi tunapiganiwa kama maskini ulipitwa na wakati. Maskini tutajipigania wenyewe. Hiyo meza unaotaka kwenda kukaa utuzungumzie, tutakwenda wenyewe. Nani alikuambia sisi hatuwezi kumfikia Abdulswamad? Ati unatuzungumzia? No, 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 no.
Mimi nikimtaka gavana namtafuta, nampata na nakaa naye, nitasema naye. So kama wafikiri wewe watuzungumzia sisi maskini, wazungumzia tumbo lako. Ingelikuwa kweli wewe wazungumzia maskini, fungua kampuni uandike wafanyikazi watoto wa kimaskini. Kama kweli watupenda, fungua mabiashara upatie watoto wa maskini wafanye. Kama kweli wewe wajali watoto wa maskini. Hujali watoto wa maskini, unajali tumbo lako. Na siasa za lele mama zilipitwa na wakati. Sisi tunachohitaji ni maendeleo, na maendeleo tunayaona. Wastara asumbuki, na historia ya uongozi tunauona. Ndio tumvotie Gavana Abdulswamad. Tuliona uongozi wake 2 terms akiwa mbunge wa Mvita, alifanya kazi safi. Wacheni vile mnasema ati sijui kuna kiongozi alidrop ndo ampishe. Huyo mwenye alidrop alisimama na Wiper 2013 akipigana na Joe. 2017 alisimama na Jubilee akipigana na Joe. Mbona kupewa? Mbona hakupewa? Sasa nyinyi watuambia kuhusu mtu ambaye hajaipata hata mzee wa mtaa. Mtu ambaye hajawahi nyinyi mwacheza na kuingia mashinani watu wakukubali. Hata mumpake tope Abdulswamad, sisi hatuwezi badilisha akili yetu. Msimamo ni kitu muhimu kwa siasa. Na usione unabwebweka ukaona ni ushujaa. Wananchi wanakushusha hadhi. Hadhi yako pale ilikuwa na sasa iko chini sana. Mtu ambaye ulikuwa unaweza kukutana naye ukamwamkua kama boss, sasa hivi ukikutana naye wamwangalia kuanzia juu mpaka chini ukimsonya. Wewe uogopi wewe? Ah, mkae kwa kutulia bwana. Gavana nilikwambia kaa kwa kutulia. Mpinzani hatujaona. Na sisi hatutaki mtu awe kwa matako ya gavana. Hana chembe chembe za kufuatwa na wanaume. Ama mwataka niseme mseme ninatukana. Manake mkisema nyinyi ni sawa, tukisema sisi twatukana. Niliwaambia shimo la choo mlitupeleka bila makosa. Sasa mtatupeleka na makosa. Manake hakuna kurudi nyuma. Mimi huwa nasamea lakini sisahau. Uliza wale waliokuwa marafiki zangu. Mtu ukinikwaza, bye bye. And I don't care. I care less and gain more. Mimi naamini Mwenyezi Mungu tu. Muda wa kuabudu binadamu sina. Ila nikipenda chongo na itakengeza. Kama ni gavana nampenda kwa dhati. Na mimi nawaambia vijana, serikali ni Abdulswamad Sharif Nassir. Tusidanganywe, tukatumika, tukaachwa mataani. Ambaye wakutaka atakukutumia mwambie kupeleke kazini. Afungue kampuni atuajiri, atufungue kampuni hata kutengeza njugu. Ikiwa yona kutengeza njugu haifai, watu wafumwana kila siku. Atengeze kampuni ya kutengeza condom. Ndio tujue kweli watujali. Mwenye ukizungumza ni ta ta ta. Mwisho tutakuimbia kitete ta cha mama ta acha baba ta. Nacheka kwa dharau mie. Na kwamba toka hadhi yako iko hapa, sasa tutaishusha hapa. Wewe jiulize kama hadhi yako iko hapa. Kama ifika mahali weza jibiwa na watu kama sisi. Who are you? Yuko na MCA hapo, siwezi hata wagusa. Na waika hadhi ya juu, walijielewa katafuta mahali wakatua. Kuna ma MCA siwezi, yani hadhi yao iko hapa. Sababu walijua mahali pao wakakaa wakatulia. Sasa wewe jiulize, kama leo tuweza kukuongelelea tukakujibu, you are an issue. Na wewe ndio umejileta hapo chini. Mimi siogopi lolote. Kudili na adui yangu huwa sijali na sifikiri mara mbili. Kama ulijua wafikiria wanimaliza kisiasa, basi mimi I'll bring you down. Na bado tutaingia paka kwa majukwaa, tuchambane, tuambizane, tutukanane. We, tusipimane bangi. Mimi natumia moshi wa kuni. Hichi kichwa hakina uraibu hiki. Kila mtu akae kwa laini yake.
Kwa kiki gani toto ulioko nayo wewe? We ni mfanyikazi tu, Aroro atabaki kuwa bosi wako, upende usipende. Haikuwa yule aliyokuweka kwenye nini, kwenye ofisi ukahara pia. Tafuta kibuu kune.
Wewe tafuta kiki wewe, kama ni mimi sitaki kiki kutoka kwako, mi maisha yangu wenyewe kiki. Wewe pambana na hali yako, kilichokupeleka kaunti fatana nacho. Siasa bado na unachokitaka utakipata tu taratibu. Mambo ya mwenye mbwa mwenye nini, mi nakupa live makavu live. Pambana na hiyo kesi yenu mwanzo ya raping huko mwanzo, malizana nayo, alafu ndio uje uanze kutoa address. Chiwawa wewe, nakuona kaunti, mbona huku nijibu? Kama kweli we mwanamke, we tafuta maisha yako baba, tutapeleka na venye wataka. Mwenye kukutuma mwenye kukwambia nini, mi situmwi. Mi naongea jeshi la mtu mmoja, yani utaamua unyamaze, utaki twende nalo, tutapelekana. Haikuwa wale waliokufadhili itakuja kuwa mimi. Mi sitaki kiki kutoka kwako. We mwenyewe bwana alipigwa na mobu huko wayo, watakashindana na nani? Angalia maisha yako, alafu usini address ukiwa maporomokoni, tafadhali sana. Address me ukiwa mahali untulia fresh barida nini, we utaelewa. We kile unachokitaka utakipata, ni we mwenyewe ndo ambao akitafuta. Manake watu kimya, uachwe we uongee, kwani we nani? We nani? Tutapelekana venye wataka. We si kitu yani. Hii kaunti hatukutambui. Angalia viongozi wako wote daula kuzama. Sasa tutapelekana, siongei mengi.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.